Nyumbani kwa Justin Franklin Kimona kulikuwa kumegeuka matanga. Furaha ilikuwa imepotea na huzuni ilikuwa imezimeza kuta za nyumba yake. Ukimya ulikuwa umechukua hatamu na tabasamu kwenye nyuso za kila mmoja lilikuwa nadra kama kijito kinachotoa maji masafi jangwani. Kama kawaida ya kila siku, usiku huo hapakuwa na utaratibu wa familia kukaa mezani na kula chakula pamoja. Ulipotea. Wafanyakazi walitenga chakula lakini hakukuwa na walaji. Kila Kimona alipokuwa akienda sebuleni kukaa, mke wake na binti yake Martha waliinuka na kwenda vyumbani. Alipomfuata mke wake chumbani, alijikuta akiachwa peke yake, utadhani alikuwa akitoa harufu kali mwilini. Mke wake alimchukia ghafla kiasi ambacho aliwaza kama wazazi wake wangekuwa hai, angerudi kwao kupumzika kwa muda na kumwachia nyumba mume wake. Hakutaka hata kuiona sura yake. Haikumwingia akilini ubabe gani huo wa mumewe wa kumfukuza mwanaye wa kuzaa kwa sababu tu alichagua kufanya kile moyo wake ulipenda. Wakati mwingine alijiuliza iweje elimu aliyoipata chuo kikuu cha Edinburgh ishindwe kumkomboa hadi kuchukua uamuzi ambao ni nadra kuchukuliwa hata na mtu aliyeishia darasa la 7. Aliamini hakukuwa na haja ya kumchagulia maisha mtoto wao kwa kuwa lazima ingefika siku moja watoto wao wangebaki wenyewe duniani na kuishi maisha yao bila kutegemea mwongozo wa wazazi. Kilichompa moyo ni maongezi aliyoyafanya na mwanaye baada ya kumpigia simu. Sauti ya mwanaye ilionyesha kutokuwa na wasiwasi na majuto yoyote. Aliamini kuwa atavumilia maisha yote yale. Pamoja na mumewe kumuonya kutomtumia kabisa fedha mwanaye, aliapa kumsaidia kwa hali na mali. Kwa upande mwingine, Kimona hakuwa mtu wa kurudi nyuma pale alipoamua kitu hata kama akikosea. Pamoja na sura ya mke wake kuonesha kila ishara jinsi alivyomchukia ghafla, hakutaka kulainisha msimamo wake. Kwa kiasi kikubwa mwanaye alikuwa amemuumiza na moyo wake haukumruhusu akichukulia kiurahisi kitendo hicho. Pamoja na kutambua kuwa kumsomesha mwanaye ulikuwa ni wajibu wake kama mzazi, fedha nyingi alizotumia zilimuuma. Fedha alizotumia kumsomesha mwanaye kuanzia chekechea hadi kidato cha 6 zingeweza kujenga nyumba mbili za kifahari. Japo aliweza kufanya lolote ili familia yake iwe na furaha, uamuzi wa mwanaye ulikuwa kama chumvi kwenye kidonda. Alitaka kumtengeneza awe mwanasheria bora. Hakutaka kumuona akifanya kazi za kupigwa jua, akizunguka kupiga picha za harusi au sherehe za kipaimara. Katika maisha yake yote hakuwahi kumuona wala kumsikia mpiga picha aliyefanikiwa. Wengi walikuwa na maisha ya dhiki, na hata wale walioonekana kwa wengine kuwa wamefanikiwa waliishia kumiliki bodaboda tu zilizowasaidia kwenye mizunguko ya hapa na pale. Kwa Martha, The Vampire Diaries haikuwa na utamu wowote wa kuiangalia katika kipindi ambacho ndoa ya wazazi wake ilikuwa kwenye mtihani mzito. Harufu ya kuvunjika kwa ndoa yao ilikuwa imetanda. Sura za hasira za wazazi wake na macho yaliyojaa chuki aliyoyaona kwenye majibizano yao zilimtisha na zilionyesha ishara mbaya. Kuvunjika kwa ndoa ya wazazi wake kilikuwa ni kitu alichomuomba Mungu akiepushie mbali. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kuiona familia yake ikiwa kwenye wimbi zito la huzuni. Hakuwahi kuona wazazi wake wakichukiana vile. Ndoa ya wazazi wake ilikuwa kwenye mawe. Ilikuwa imeshikiliwa na kinyuzi kidogo tu kilichoonyesha dalili zote za kukatika muda wowote. Hata hivyo, kilichompa moyo ni kutambua kuwa familia yake iliwahi kupitia kwenye njia hii. Alikumbuka jinsi ambavyo mama yake aligundua kuwa baba yake alizaa mtoto nje ya ndoa, na licha ya kufanya kila jitihada kuficha, ukweli ulifahamika. Mama yake alipoteza imani kwa mumewe na ilimchukua kipindi kirefu kumsamehe. Pamoja na hivyo, mama yake alitafuta sehemu ndogo kwenye moyo wake na kumsamehe. Familia ilirejea tena katika hali ya kawaida na jambo hili halijawahi kuzungumzwa tena. Hivyo mtihani huo mpya aliuona kama ulikuwa mwepesi kiasi ukilinganisha na ule wa nyuma. Kuondoka kwa KIMO ndani mwao kulisababisha pengo kubwa aliloliona zaidi kutokana na kumtumia kama mshauri na mtu aliyekuwa akimkimbilia kila alipokuwa kwenye wakati mgumu kimaamuzi. Wazazi wao waliwalea na kuwafundisha kupendana. Kwa mtu mgeni angeweza kudhani ni mtu na mshikaji wake. Wakati mwingine aliwalaumu wazazi wake kwa kuwazaa wawili tu familia nzima. Aliamini kuwa kama angekuwa na wadogo zake wengine, pengo la kaka yake lisingekuwa kubwa kiasi hicho. Alitamani kusikia sauti ya kaka yake, lakini hakutaka kumpigia simu. Angeumia zaidi. Kumtumia ujumbe kwa WhatsApp ilikuwa ni vyema zaidi kwake.
Kwa nini umeondoka na kutuachia majanga huku? Baba kazingua sana.
Aliandika na kuchomeka emoji ya mtu aliyebubujikwa na machozi. Baada ya takriban dakika 2, KIMO alimjibu. Ningefanyaje sasa? Wewe mwenyewe ulimsikia alivyokuwa akifoka. Nimeona niwaachie nyumba yenu.
Unadhani mimi nimefurahi wewe kuondoka? Hapa nilipo sina raha hata chembe. Nilikuwa nikutane na Angel leo jioni, lakini nimemdanganya naumwa. I'm so sad. I have never cried like this in a very long time. I hate dad.
Come on. Don't be unhappy. Niko fresh tu, nimefika kwa mshikaji wangu wa chuo kwenye geto lake hapa. Mbona life ni poa tu?
Utayaweza kweli maisha hayo? Are you really okay there? Is there anything I can do for you? Kuna hela baba alinipa, nitakutumia kwenye simu kesho.
Martha alifahamu kilichotokea kwa kuwa mama yake alimsimulia kuhusu kufungwa kwa akaunti ya benki ya kaka yake. Sijachoka kiivo, lakini utatisha sana ukinicheki. Utaweza kunitumia mapema?
Ya, nikiamka tu nitakutumia. Usione aibu kuniambia ukipigika.
Haina noma.
Poa, usiku mwema. Love you bro.
Love you too. Halafu sio nimeondoka ndio ujiachie na George kama unavyotaka.
Kwani wewe hutaki kuwa na shemeji? Hujui kuwa mdogo wako nimekuwa na George ni mtu anayejiheshimu.
Martha alijibu kwa kupachika emoji za mtu aliyejifunika mikono machoni kwa aibu. Hakuna mwanaume anajiheshimu wewe. Mwanzoni huwa tunajifanya tupo down to earth, lakini tukipata haja zetu tunasepa.
Nitaendelea kumchunguza.
Sikiliza Martha, mimi sipendi uharibu future yako. Hakikisha kuwa George anaonesha kuwa na malengo na wewe. Nafahamu umeshakuwa mtu mzima. Ambacho sipendi ni mjinga mjinga mmoja tu aje uvunje moyo wa dada yangu. Sitamuelewa. Ujumbe wa KIMO ulikuja na emoji za silaha mbalimbali zikiwemo za bunduki, visu na mabomu na kumfanya Martha acheke kwa sauti.
Kaka mtu anavyomchunguza dada yake. Haya, nimesikia ushauri wako. Nikipata nafasi wikendi hii nitakuja nipaone unapokaa. Umenitafutia wifi lakini.
Ah, mieyusho sasa hiyo. Bado nipo nipo sana. Poa, ibuka ukiweza, msalimie mama, hata hivyo nishaongea naye.
Na baba je?
Dad is the last human being I wanna hear about. Unataka kuniharibia usiku wangu, sitaki kusikia stori za mdingi. Good night sis.
Good night bro.
Kuchati na kaka yake kwenye simu kilikuwa ni kitu cha muhimu zaidi alichokifanya usiku huo. Alisikia mwili wake umepata nguvu kiasi na njaa ilianza kumuuma. Maneno ya KIMO kuhusu George yaliingia vyema akilini mwake. Moyo wake ulikuwa umeanza kumpenda. George alikuwa mwanaume pekee aliyewahi kuonja ladha ya mate yake. Mara ya mwisho walikutana hawakuagana vizuri. Alimruhusu ambusu, lakini hakuwa tayari kumruhusu auondoe usichana wake. Alikuwa amejiwekea nadhiri kuwa mwanaume atakayemuoa ndiye atakayemkabidhi mwili wake afanye atakavyo. Lakini siku wamekutana mara ya mwisho, George alionekana kushindwa kuvumilia kuishia kuonja ladha tamu ya mate yake pekee. Alihisi hakuwa tofauti na wanaume wengi waliomtaka na kuonesha kuwa walipenda tu kumfaidi. Uzuri wa Martha ulikuwa kama chakula kitamu kinachonukia na ambacho kila mwenye njaa angependa kionje, lakini Martha alikuwa mchoyo.
Ndio.
Usiku huo maneno ya kaka yake yalimshtua na kugundua kuwa amemsogeza George karibu mno kiasi cha kusahau ahadi aliyojiwekea. Alihisi wanaupeleka uhusiano wao haraka sana. Njaa ilizidi kumwita. Askari wa tumboni mwake walikuwa wamechechamaa wakidai kulipwa deni lao. Aliinuka na kwenda kwenye meza ya chakula sebuleni kwao, na kwa mbali alimuona baba yake akila chakula. Alitaka kurudi kwa kuwa hakupenda kuongea naye, lakini alijikaza baada ya kugundua amemwona. Njoo, Njoo tule mama. Baba yake alijipendekeza baada ya kumuona bintiye akisita kwenda alipo. Hakujibu chochote, alifika mezani na kuanza kupakua chakula kimya kimya. Chakula cha leo kitamu. Nani amepika? Baba yake alijiongelesha.
Amepika dada Maria.
Martha alijibu bila kumwangalia usoni. Utakipenda pia. Martha alipakua chakula na kuanza kuondoka. Unaenda kukaa wapi? Aliuliza babake.
Naenda kulia kwenye kochi.
Mnuno kwenye sura ya Martha ulionekana wazi. Martha, naomba ukae hapa kidogo mwanangu. Kimona aliongea kwa sauti ya upole. Wakati Martha anatafakari kuketi, babake aliendelea. Nawapenda sana wanangu. Najua mna hasira na mimi, lakini siku ukija kuwa na watoto wako utanielewa. Najitahidi sana kuwatengenezea maisha mazuri ya baadaye. Kaka yako amenikosea heshima na nimeamua kumfukuza sio tu kwa sababu ya kumwadhibu, lakini pia kumfundisha. Alimsikiliza baba yake akiongea bila kuinua macho kumwangalia usoni. Macho yake yalikuwa yamekiangalia chakula kama mgonjwa anayefikiria kula. Hamu ya kula ilikata ghafla. Martha, aliendelea babake, naamini hautoniangusha mwanangu. Tegemeo langu sasa ni kwako. Tafadhali usije kunivunja moyo kama kakako.
Sawa baba.
Martha hakutaka kumjibu kwa maneno mengi. Hakutaka kubishana naye na aliona kumtetea kaka yake ilikuwa ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Wewe ndio utakuwa mrithi wa makampuni yangu. Unasikia?
Ndiyo baba.
Martha aliitikia kwa unyonge.
Mimi nimeshiba, naenda kupumzika.
Martha aliinuka baada ya kula robo tu ya chakula alichokuwa amekipakua. Haya, usiku mwema mama.